Mtazamaji wa Azam TV, karibu katika Kidani. Jina langu ni Sauda Hussein na leo katika Kidani, kama tunavyojua, mama ndio mlezi wa familia, na leo nikaamua kumwangalia namna ambavyo mama ama mwanamke anachangia katika ufaulu wa mtoto wake. Tunajua kwamba katika nyumba mtoto akiwa na tabia mbaya sana anakuwa mtoto wa mama. Utasikia baba anasema hii tabia umefuata kwa mama yako, lakini akiwa na tabia nzuri anakuwa mtoto wa baba. Katika kuangalia hili kama mzazi ama kama mlezi, niko katika jamii ambayo natamani mtoto wa kike anyanyuke awe juu, lakini bila elimu mtoto hawezi kunyanyuka. Lakini pia naangalia mchango wa mama ama mwanamke yoyote ambaye ni mlezi, namna ambavyo anaweza akamsaidia mtoto wake kufanya vizuri darasani. Mimi binafsi nikiletewa homework nifanye, kuna ambayo yananishinda kwa sababu sikusoma hizo shule za kizungu. Kwa hiyo najikuta na Google kwa sababu nina elimu ya kugugu. Lakini najaribu kumfikiria mwanamke ambaye anatamani mwanaye aende shule nzuri, lakini huo upeo hana, au yeye mwenyewe hakupitia kwa wala haoni huo umuhimu wa elimu. Tuanzie hapo. Fadhili, kwa uelewa wako na jinsi ambavyo unaiona jamii unayoishi nayo, unafikiri mchango wa mwanamke ukoje katika kuhakikisha mtoto anafanya vizuri darasani?
Mchango ni mkubwa kwa sababu kwa asilimia kubwa ukija kutazama malezi ya mtoto kuanzia kuzaliwa mpaka anafikia hatua ya kusonga mbele, mama ndo anachukua asilimia kubwa. Kwa sababu muda mwingi mzazi kama mzazi mmoja wa kiume bize na kazi, na wakati mwingine inakuwa ni ngumu kwa mzazi wa kiume kusema atazame hata maendeleo ya mtoto, tofauti na mama ambaye anadili na mtoto aweza kuanzia asubuhi mpaka jioni, aidha anaporudi shuleni anakuwa yuko naye karibu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine yeye anakuwa mtu wa kwanza zaidi kujua matatizo ya mtoto kuliko baba mtoto.
Sio kwamba nyinyi hampendi kufanya hizo shughuli, maanake wote kama ni kazini siku hizi wote tunaenda.
Ni kweli kazini wote tunaenda, lakini tunazungumzia zaidi kwa wale wengine ambao wapo nyumbani. Lakini kwa jicho la karibu zaidi mwanamke anakuwa na nguvu zaidi ya kutazama maendeleo ya mtoto kuliko baba. Baba anakuwa ni mtu wa mrejesho.
Na nimeamua kumchagua leo Fadhili kukaa nasi ili nisilete ule wanamke sana, maana sisi wanawake siku hizi tuna harakati sana.
Kweli kabisa.
Mama sasa tuambie nafasi ya kwako na unaionaje?
Mimi nafasi yangu kweli nimejitahidi sana kutokana na elimu yangu. Mimi sikusoma, kama sikusoma nikaona bora mimi wanangu niwafanyaje, niwaendeleze shule kwa kazi ya usafi. Mpaka dakika hii nimeshukuru, tena nimeshukuru sana wanangu. Mmoja akishamaliza nani diploma juzi hapo, nasubiria ajira, mwingine kamaliza, mwingine kaona bora akahangaike na maisha, akataa shule. Na wa kiume mwakula muda form 4. Kwa hiyo na washauri wanawake wenzangu, mtu anakwenda shuleni anaporudi na homework, amwangalie mwanae anasoma hawasomi.
Ana, niambie takwimu zinasemaje unapomzungumzia mwanamke na namna ambavyo anaweza kuchangia mwanae kufanya vizuri darasani? Tuangalie mwanamke sasa wa level zote, ambaye amesoma na ambaye hajasoma. Alafu tutakuja kwa mifano ya mama ambaye yeye hakusoma lakini mwanae pia watoto wake wamefanya vizuri.
Ya kweli kabisa takwimu, sisi hapa TWAWEZA huwa tunafanya sana tafiti. Kuna utafiti ambao tunauita wa uwezo. Huo ni utafiti ambao tunazunguka nchi nzima kuangalia namna watoto wetu wanavyojifunza. Kwa hiyo kwa matokeo ambayo tuliyazindua mwaka 2017, tulibaini ya kwamba elimu ya mama ina mchango mkubwa sana katika elimu ya mtoto wake, kwa sababu tuliona asilimia 74 ya watoto ambao tuliwapima uwezo wao wa kusoma, wa kuhesabu, tulibaini ya kwamba wazazi wao, yani mama zao, angalau wana elimu hata ya darasa la 7 hadi kidato cha 4. Ya, lakini watoto wengi ambao walifanya vibaya tulibaini ya kwamba mama zao hawakuwa wamesoma. Lakini sio utafiti huo wa uwezo tu wa TWAWEZA, ila tafiti nyingine ukisoma hata za UNESCO, za UNICEF, za World Health, ile shirika la afya duniani, wameonesha mchango wa elimu ya mama katika maendeleo ya mtoto wake. Hata lugha ya mama pia ina mchango mkubwa katika namna mtoto anavyojifunza. Kwa mfano, mama akiwa anaifahamu lugha ya kujifunzia, kwa mfano kwa Tanzania si tunasoma kwa Kiswahili kule shule ya msingi, kasoro somo la Kiingereza tu. Kwa hiyo mama akiwa anajua vizuri Kiswahili ambayo ni lugha mama ya kwetu, basi mtoto wake pia anakuwa na uwezo mkubwa zaidi Wa kufaulu kuliko mama akiwa hajui kabisa hata hicho Kiswahili. Kwa hiyo mchango wa elimu ya mzazi kwenye maendeleo ya mtoto hasa upande wa ufaulu ni makubwa mno, lakini maendeleo ya mtoto kwa ujumla wake, kwa sababu tunavyozungumza maendeleo ya mtoto huwa tunazungumza tangu mimba. Kwa hiyo mama aliyesoma ataweza kwenda kliniki, mama aliyesoma ataweza kujifungulia kwenye kituo cha afya, na akienda kwenye kituo cha afya atahitaji msaada wa mkunga, yule mhudumu wa afya. Lakini pia mama aliyesoma mtoto wake atapata chanjo zote. Mama aliyesoma mtoto wake akiugua anakuwa hayupo kwenye ile riski ya kufa chini ya miaka 5, kwa sababu anajua namna ya kumpa dawa, anajua dalili hatarishi za mtoto, saa ngapi aende hospitali, homa gani ni mbaya, anaweza hata kusoma thermometer. Akipewa dawa anajua mara 3 kwa siku, anajua akate kiasi gani, anajua kuisoma. Kwa hiyo tukabaini pia kwenye hizi tafiti hata za UNICEF kwamba hata watoto wengi ambao wanakufa chini ya miaka 5, wengi mama zao hawakwenda shule. Lakini wale ambao angalau mama zao wamesoma, basi wanapunguza hatari za vifo, kwanza vya mama na mtoto wakati wa kujifungua, lakini pia vifo vya watoto chini ya miaka 5, na pia watoto wao wanaweza kwenda shule mapema. Anajua kabisa huyu mtoto umri aliofika sasa, aende chekechea, au wamama ambao wameenda shule, na wakienda chekechea wanawafuatilia. Na pia watoto wengi ambao kwa sababu shule zetu nyingi hazitoi chakula cha mchana shuleni. Kwa hiyo ukiwauliza watoto wengi shuleni, umetoka nyumbani umekula? Yule ambaye mama yake ana elimu angalau kidogo anakuambia nilikunywa uji, mwingine anakuambia japo hauna sukari, lakini angalau unajua amepata chochote kitu nyumbani. Tofauti na wale ambao mama zao hawakusoma kabisa, anakuambia mimi nyumbani sili asubuhi na shuleni sili, kwa hiyo anashinda njaa. Kwa hiyo anakuwa mdumaifu, yani anadumaa, tunasema anakuwa na utapia mlo, na ni tatizo kubwa ambalo linatukabili sasa hivi Tanzania. Watoto wengi wana utapia mlo wenye umri wa miaka 9 hadi 13 ambao wanaenda shule, hasa kwenye shule za umma. Kwa hiyo elimu ya mama kwa mujibu wa takwimu, yani ina mchango mkubwa sana katika maendeleo yote ya mtoto kuanzia mimba mpaka kusoma.
Na katika tafiti ambazo mmezifanya, lile kundi la wanawake sasa ambao hawajasoma, mmegundua kwamba wapo ambao wanapenda watoto wao wangesoma kama ambavyo walivyo Mama Agnes, ama wote walikuwa kwamba hawahitaji kusoma?
Katika tafiti tumebaini pia wapo wamama ambao wao hawakusoma kabisa, ila watoto wao wamefaulu. Kwa sababu kwa mfano asilimia 46 ya watoto ambao tuliwatafiti mwaka huo wa 2017, tukapima uwezo wao wa kusoma na kuhesabu, asilimia 46 ndio mama zao walikuwa hawakusoma, lakini asilimia 74 mama zao walikuwa wamesoma. Kwa hiyo sasa unaona kunakuwa na kitofauti kidogo hapo kwamba ambao hawakusoma wanajitahidi na wao, lakini sio wote, kwa sababu wengi hawatambui umuhimu wa elimu. Yaani haoni elimu imewahi kufanya nini katika maisha yake. Kwa hiyo haoni pia hiyo elimu itafanya nini kwa mtoto wake. Lakini wengine kama Bibi Agnes anaona mimi sikusoma, lakini najua manufaa ya elimu, labda na mimi wanangu wakisoma watakuja kunisaidia mbele. Watanzania wengi huwa tunasema hivyo, ngoja wanangu wasome waje wanisaidie.
Nitaka kumuuliza Mama Agnes, yeah.
Kwa hiyo wapo ambao kweli hawakwenda shule kabisa, lakini wanajua umuhimu wa elimu.
Mama Agnes, uliona nini kwenye elimu ukasema hapana, mimi sikusoma lakini nahakikisha wanangu wanasoma?
Mimi niliona elimu sasa hivi ni muhimu sana sana katika jamii ya wanawake. Unaelewa eh? Si ndio naambia mwanangu soma, usizani mzazi anakuachia urithi wa nyumba, anakuachia urithi wa elimu. Elimu ni kila kitu katika Tanzania yetu. Wanawake wengi wamekuwa viongozi, unaelewa eh? Soma mwanangu, ipo siku nitakuwa kiongozi.
Unafikiri wazazi wako walikosea wapi ambapo wangekupa hiyo chance, labda saizi tungekuwa tunamwangalia Mama Agnes mtu mwingine kabisa?
Naona wazazi wangu kipindi hiki labda walikosa uwezo, lakini mimi nilikuwa na nia ya kusoma. Unaelewa, najua kama vijijini kuna shida vijijini, wazazi wangu walikuwa hawana uwezo wa kunisomesha. Mimi nikaona haiwezekaniki, nimeishia la saba. Kwa nini mwanangu asisome? Nilifight, nikaanza kazi ya usafi ni muda mrefu, nikawaingiza wanangu shule hii kazi ya usafi, sasa hivi nakuwa kanda wa 20 wala 30. Naelewa mwanangu soma ili baadaye uje usaidie jamii. Unapokuwa mwalimu wengi utawasaidia wanafunzi wengi. Utakapokuwa nesi utawatibia watu wengi, na hata ndugu zako utawasaidia katika maisha. Mtoto anaweza kaa anaumwa, anachukua hii anataka nimpe dawa mtoto saa ngapi? Unaelewa ni maana ya shule ni nini? Ndio maana nikawa na changamoto sana kuwasomesha wanangu. Nilikuwa nateseka sana. Kwanza nafika mara nyingine naamka hapa 9:30 nishaamka. Najiandaa kuja kazi ili nini wanangu wapate elimu, ili wasihangaike baadaye.
Safi sana. Nikija kwako Fadhili, huko mtaani sasa, katika mazingira ambayo wewe unaishi, sisi tunaishi mjini ama sivyo, umesema unatokea Kinondoni, na tunauona umuhimu wa elimu huku mjini kwamba mtu akisoma atakuwa fulani, Ukisoma ukipata kazi nzuri utaendesha gari nzuri, utaishi nyumba nzuri. Unafikiri kwa nini hao hao tunaoishi nao hapa mjini kuna baadhi bado hawajaona umuhimu wa kuhakikisha kwamba wawasimamie watoto wao waweze kufanya vizuri?
Kwanza mimi nadhani ni swala la upeo. Unajua tunazungumza swala la mzazi kumpeleka mtoto shule. Wapo wanampeleka mtoto shule kwamba kuepuka tu ile lawama ya serikali kwamba usinifuate. Lakini kuna wengine ambao wanajua kabisa nia ya dhati kama alivyo mama, nampeleka mtoto wangu shule sio kwa malengo tu kwamba aje amsaidie mwenyewe, lakini pia ni kwa ajili ya kumsaidia mtoto mwenyewe baadaye aje awe na future yake mwenyewe, maisha yake. Kwa hiyo swala ukija kuzungumza Uswahilini watu tunaishi vipi? Watoto nini, wazazi wenyewe walichofeli wakati mwingine ni kupeleka mtoto shule pasipo kujua umuhimu wa shule, au wanampeleka shule kipindi hawajui kuna ulazima wa aina gani wao kumlazimisha mtoto aende shule.
Umesikia point ya Fadhili, anasema kuna wengine wanawapeleka bila yani anampeleka tu kwamba nenda kwa sababu ni serikali imesema.
Ajali.
Lakini pia mama Agnes alisema huenda pia swala la umasikini ama kutokuwa na fedha kumpeleka mtoto shule ama hali ya yeye wazazi wake kutompeleka shule huenda ndio ilimfanya yeye aishie njiani. Katika utafiti mnaofanya, ili likoje la kumpeleka mtoto tu shule bila kufuatilia?
Nikianza kuzungumzia mwaka 2016, serikali ilitoa waraka tunaoita waraka namba 3 wa mwaka 2016 wa elimu. Na waraka huu ulitoa agizo la kwamba elimu iwe bure bila michango yoyote ya wazazi wapeleke watoto, na ikatoka na tamko zito kweli kweli. Aisee, shule zilifurika kwa sababu watu tunafanya sana tafiti, tunazunguka vijijini, mikoani, shule zilifurika. Uandikishwaji ulipanda sana. Zamani tulikuwa tuna struggle na uandikishaji, yani ukiangalia idadi ya watoto Tanzania ni kubwa kuliko ya walioko shule. Lakini baadaye tukaanza kupunguza hilo tatizo, serikali ya awamu ya 3, ya 4 wakafanyia kazi sana uandikishwaji. Sasa serikali ya awamu ya 5 yani ndio ika boom kabisa, uandikishwaji ukawa mkubwa sana. Kwa hiyo watoto wengi wakaingia mashuleni. Kwa hiyo hilo likaanza sasa kututafakarisha sisi kama watafiti wachambuzi kwamba kwa hiyo shida ilikuwa ni ada. Ya, kwa sababu ada ya shule za sekondari ilikuwa ni 20,000 kwa shule za kutwa. Ukija huko shule za misingi kulikuwa kuna michango michango ambayo wazazi wengi walikuwa wanashindwa kuichangia, ya. Lakini tukajiuliza mbona wazazi wanaweza kufanya vitu vingine, ni nini? Kwa hiyo tukawa tunabaki kwenye hilo swali kwamba je, ni kwamba ni umuhimu au kwa kuwa ni agizo serikali imesema watoto wote waende shule. Lakini pia mimi nimetoka kijijini wilaya ya Muleba huko. Nina ndugu zangu ambao wako hali ya chini sana. Wenyewe walikuwa wanalazimishwa kupeleka watoto shule. Mgambo wanapita kijijini. Kama hujapeleka mtoto wako shule unakamatwa na unaenda kuwekwa ndani. Kwa hiyo mtu anaona bora akajifiche porini wakati ule wa msako wa mgambo kuliko kupeleka mtoto shule. Kwa hiyo bado tuna wazazi hata mijini, tuna wazazi ambao bado hawaelewi umuhimu wa shule, ila anaona majirani watasemaje mwanangu hajaenda shule. Ya, lakini wengine kwa sababu labda wanaona hamna umuhimu, kwa sababu anaona yeye alisoma au mtoto wa fulani kasoma kafika form 4 karudi sifuri. Ya, kwa hiyo tunasema ile relevance, uhalisia au matokeo, manufaa ya elimu yetu Tanzania, je, inawashawishi watu waone kuna haja ya kupeleka watoto shule? Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yako hapo yanawashinda wazazi, lakini vile vile maagizo yanapotolewa na serikali kwa sehemu moja ama nyingine naweza kusema yamekuwa yakisaidia wazazi wawapeleke watoto shule. Kama elimu ya awali. Elimu ya awali zamani unajua haikuwa lazima, lakini baada ya serikali kufanya elimu ya awali kuwa lazima na kuagiza kila shule itenge darasa la awali, ya, na kuagiza halmashauri na mikoa ziajiri mwalimu wa awali, pale ndipo wazazi walipoweza kwenda. Lakini pia shule zingine zikawa na masharti zaidi kwamba kama mtoto wako hajasoma awali hapa, ukija kumleta kwanza la kwanza hatumpokei. Kwa sasa wazazi hampeleki mtoto kwa kuwa anajua umuhimu wa elimu ya awali, ila anasema ngoja aende, asipoenda watanikatalia akija la kwanza.
Watamkataa.
Au ndio Watanzania ndugu yangu. Kwa hiyo wa mijini wa vijijini wote ni hivyo, wanasubiri maagizo, wanasubiri masharti, wanasubiri maelekezo, lakini asilimia chache wanajua umuhimu. Kwa hiyo wanaenda kwa hiari, na hao wanaoenda kwa hiari ndio hata wakiitwa vikao vya wazazi watakwenda, lakini wengi hawaendi. Hapa Dar es Salaam tuna changamoto kubwa kama mkoa, wazazi hawashiriki hata wakiitwa mashuleni. Afadhali hata wamama, sisemi kwa kuwa mimi ni mama, lakini afadhali wa mama wanaenda mashuleni. Wa baba Ni changamoto sana hapa jijini Dar es Salaam.
Naamini umesikia. Huyu baba mtarajiwa, umejipangaje kuhakikisha kwamba unashiriki katika hayo mambo muhimu ya
Kwanza mimi kwa upande wangu binafsi nisemee tu kwamba mimi binafsi ni mmoja wa wanga ambao wamekosa elimu. Lakini sitarajii kama pia kwa mtoto wangu itakuwa hivyo. Kwanza kitu ambacho nimekigundua, mzazi wangu pia mwenyewe alijikanyaga kwa kutokwenda shule, kwamba nilikuwa mtukutu, nilikuwa mtundu, kiasi kwamba kila ripoti ya mwisho wa mwaka haikuwa mzuri. Kwa hiyo kuhusu mimi pia na mtoto wangu sijui kama atalisi kwangu, ila kama atalisi kwangu, kwa sababu tayari nishajua bwana mimi niliteleza wapi. Ni wazi kwamba nimejitayarisha vya kutosha kwamba nitahakikisha aweza kupunguza utundu, aidha kingine kudili huyu mtu asikose elimu.
Jaribu kumwangalia mama ambaye hakusoma na namna ambavyo elimu ya mwanaye inaweza kuwa. Ufaulu sasa wa watoto ambao wazazi wao hawakusoma ukoje kulingana na tafiti?
Kwa mujibu wa tafiti, kama nilivyosema awali, wazazi ambao hawakusoma, especially mama, ukihoji upande wa wazazi wanasema mama aliyesoma ndiye ambaye watoto wake wanafaulu vizuri zaidi. Na kusoma kwenyewe kwa mama wanasema ni angalau elimu ya darasa la 7. Ya ikiwa form 4 ni added advantage. Ya ikiwa chuo diploma pia ni bora zaidi. Kwa hiyo mama aliyesoma watoto wake wanafaulu zaidi, lakini tunao watoto pia ambao wamefanya vizuri sana kwa mujibu wa tafiti, lakini mama zao hawajasoma na baba hawajasoma na kwenye ukoo hawajasoma kabisa, lakini hawa wamesoma mpaka wamefaulu vizuri, mpaka hata wamepata labda tuzo za kimkoa, za kiwilaya, za kitaifa. Kwa hiyo pia tumeona hizo kesi chache chache za namna hiyo. Hizo ni kesi chache chache za vipaji maalum. No, zamani walikuwa wanapelekwa shule za vipaji maalum.
Wapaja maalum. Katika hilo Anastasia, na nikukumbushe mtazamaji kwamba Tanzania One, yani mshindi wa kwanza mwaka 2018, yeye ametokea katika familia ambayo hawakusoma kabisa, lakini hapa atatuelezea ratiba yake na ikawaje akafaulu, yani ilikuwaje kuwaje, jitihada alizozifanya katika kuhakikisha kwamba aliibuka kidedea mwaka 2018.
Kilichonifanya mimi nifaulu, ya kwanza ni juhudi za walimu. Ninapokuwa likizo huwa nasoma tuisheni. Huwa naamka asubuhi saa 11 au saa 12 kamili, nakamua ng'ombe, nakamua maziwa. Nikimaliza kukamua nakula asubuhi hiyo, alafu naoga naenda tuisheni. Tuisheni naenda saa 2 natokako saa 6:30 au saa 7. Nikitoka tuisheni nakuja nakula cha mchana, nikimaliza kula cha mchana naenda kunywesha ng'ombe, nikimaliza kuwanywesha narudi najisomea kidogo, nikimaliza kujisomea kama wakati wa masika, kama mvua zinanyesha huwa naenda hata shambani.
Naam, baada ya kumsikia mtoto, lakini pia tulipata nafasi ya kuongea na mzazi wake ambaye naye pia alielezea mchango wake katika elimu ya mwanaye.
Kwa napenda kuongea naye muda mwingi uwe wa kusoma, asipendi michezo. Wanapokuja likizo, kwa vile sijui kusoma, lakini daftari zao nilikuwa nazikagua kwa namna nyingine, sio kusoma. Sasa najua kwamba mtu ambaye hakufanya vizuri amekosea, wanaweka kosa. Kosa najua, vema najua. Ilikuwa napekua naona vema vema zinakuwa nyingi, daftari zima na lingine na lingine na lingine. Wakati mwingine wanakuja ndugu zangu wasomi, basi si wanapoyatunza na pajua, Au wao wenyewe na watuma kwamba leteni fulani, leta madaftari yako. Basi namshirikisha huyo kufanyaje, kuyaangalia mtu ambaye naye mjua kwamba ni mkweli. Basi ananiambia kwamba wanafunzi wako sawa. Walimu walisema kwamba wanafunzi ni wazuri. Kitabu ni daftari niliangalia nikaona kwamba ni vema. Akija ndugu yangu na yeye anasema kwamba ni safi, naona kwamba wanafundishika. Halafu kabla ya kwenda shule, hata Kazi ambazo walikuwa wanazifanya hapa nyumbani walikuwa wanafanya vizuri, walikuwa wanajituma kila kazi.
Na baada ya kumsikia mzazi, sasa narejea tena hapa katika mjadala wangu ukiendelea hapa niko na Anastasia, niko na Agnes, lakini pia niko na Fadhili. Umepamba moto mjadala jamani. Hey. Naam, katika hilo ulikuwa ukizungumzia Anastasia, umeelezea kwamba mama ana mchango mkubwa katika hilo. Najaribu sasa kumwangalia mama ambaye hajasoma, sawa, lakini anajitahidi kuhakikisha mwanae anafanya vizuri. Hata kama madaftari hajui nini mwanae ameandika, atamuita mwanae amuulize hapa umeandika nini. Atafuatilia shuleni, ataenda. Tunawaona wazazi wa namna hiyo. Hao unaweka katika grupu gani?
Kwa kweli tunao wazazi wa namna hiyo ambao wanajitahidi sana. Naweza nikasema mmoja wapo mimi ni bibi yangu, kwa sababu mimi bibi yangu hakusoma kabisa, hajui yani chochote. Lakini mama yangu alisoma mpaka darasa la 4, akaenda kusoma unesi miaka hiyo ya 47. Ya kwa hiyo alikuwa anajitahidi, akirudi madaftari anageuza, anaangalia, mmeandika wapi? Mama ndo ananisimulia, leta nione mlichoandika. Anampa, lakini anageuza hivi. Ila amegeuza, anaangalia tu tiki, lakini sasa amegeuza hivi.
Anaangalia tiki tu.
Unaona, kwa hiyo mama anamcheka mama yake, lakini unaona kwamba alikuwa anafuatilia, kwa sababu anasema natamani mwanangu usome uwe kama wale masista walikuwa wanafundishwa na wamishonari masista. Kwa hiyo sasa wapo wamama wa namna hiyo, hata ukitazama huku tunakoenda vijijini, kwa sababu kwenye hizi tafiti zetu tunaenda katika kaya. Kwa hiyo unafika katika kaya unakuta mzazi hajui kabisa hata kusoma, lakini anajua kwamba wanaye wanasoma na anajua kwamba mwanaye lini alienda shule, lini alitoroka, yani anafuatilia. Na ukimuuliza, je, umeenda vikao vya wazazi? Anasema nimekwenda. Unaona, kwa hiyo lakini kwa ujumla wake hata ukija kuangalia hapa mijini kuna wamama ambao hawakusoma kabisa na wanasomesha watoto, wamebahatika wakapata fedha au wameolewa na wanaume wenye uwezo, wamepeleka watoto kwenye shule nzuri. Watoto wakirudi maswali yale magumu hata haelewi mtoto, lakini anamuuliza mama, tumepewa hii homework vipi? Kwa hiyo ndo mama mwenye ujanja ujanja atagoogle aone majibu.
Unafikiri kwa nini kina baba wengi hawajiingizi sana katika swala la kumsaidia mtoto kufaulu, lakini akifaulu anakuwa ni mwanae mzuri?
Kwanza niseme mfumo dume. Hata kama bado wanawake wanafanya vizuri zaidi, lakini kinachotuharibu sisi wanaume pia ni huo mfumo dume, kwamba tunaamini kikiwa kizuri sisi ndo bora, wakati kwenye majukumu ya kawaida pale nyumbani hatushiriki. Ikianzia malezi, wakati mwingine unakuta wewe unasema ah, mimi bwana hela kula nishaacha hapo, kila kitu hicho hapo, wewe mama. Yaani labda itokee kesi ndo mama ichukue ilete kwako. Inaweza kutokea kwa mwezi mara moja aidha mara mbili. Kwa hiyo unakuta uwajibikaji kwa mwanaume kwa kuhusu familia ni mdogo kuliko mama. Japo ukikuta familia ambayo unakuta baba naye pia anawajibika vizuri, maisha yanakuwa mazuri tu.
Anastasia, katika tafiti mnazozifanya tulikuwa tunamwangalia mwanamke aliyesoma na namna ambavyo anaweza akachangia katika ufaulu wa mwanae. Mlijaribu kuangalia namna ambavyo baba anamsaidia mama katika kuhakikisha mtoto wao anapata elimu nzuri?
Vitu vikubwa ambavyo tumevibaini ni kwamba ushiriki wa wababa kwenye maendeleo ya elimu ya watoto wao ni mdogo sana. Ukienda vijijini, kwa mfano mkoa wa Kigoma, ukienda kwenye vikao vya shule au kwenye zile walizoandika mahudhurio ya vikao vya wazazi, ni wamama ndio wapo kule. Lakini nenda kwenye mikutano ya siasa utakuta wamejaa wanaume. Nenda kwenye vijiwe vya kahawa utakuta wamejaa kule. Alafu angalia wanachozungumza siasa tena za national, za nchi, sio za kwao. Kwao hawajui hata nini kinaendelea. Mtu unaweza kukuta hamjui hata mkuu wake wa wilaya, hajawahi hata kumuona, lakini wanaongea siasa za huku juu, huku Dar es Salaam, kwenye za kitaifa. Kwa hiyo kiukweli wa baba mchango wao katika elimu ni mdogo sana. Wao wanataka matokeo, wanafurahia zaidi mafanikio. Ila tunao wababa wazuri, tunawaitaga he for she, machampioni wetu ambao Fadhili naye mmoja wao. Ila pia nimefurahi Fadhili ametambua mfumo dume. Yaani alipozungumza kwamba mimi nafikiri ni mfumo dume. Yaani nimefurahi kwamba amepata hilo jibu ya kupata mwanaume ambaye anakiri kwamba tuna mfumo dume ni wachache sana. Wengi wanaona ndio inavyopaswa, ndio inavyopaswa. Mtoto akifanya vizuri ni wa kwangu, mtoto wa kike akifanya vizuri ni wa kwangu mimi mwanaume. Lakini akifeli, akipata mimba, wa mama.
Asipo sijui fanya nini ni wa mama, akiwa mvuta bangi limeharibiwa na mama yake, hilo toto la mama, umeona. Lakini kwa hiyo mfumo dume kiukweli bado unaiathiri nchi yetu, japo tunasema wanawake wamesoma, tunaona mambo yanaendelea, lakini wako wanawake wengi ambao pia wamesoma wanakutana na unyanyasaji wa kijinsia kwenye vituo vile vya kisheria tunakoenda kutembelea kuona, wako wanakuja wanawake ambao wamesoma na wamepata unyanyasaji wa kijinsia.
Kwa kumalizia sasa, najua mada ni pana sana, tumalizie ni nini sasa kifanyike katika familia, mama na baba wafanye nini kuhakikisha mtoto anafaulu? Nianze na Fadhili.
Kwanza mimi nasema kwamba ni swala la ushirikiano, yaani lisiwe jukumu la mtu mmoja, kwamba ifikie hatua baba atambue umuhimu wa mtoto wake kuwa shule na mama pia, kwa sababu ndio tumesema yeye anakaa muda mwingi na mtoto, awe busy zaidi. Lakini baba usiwe mtu wa nyuma sana, yaani ifikie hatua kwamba kwa mwezi ni mara moja mara mbili, hapana. Unapopata nafasi, aidha hata siku za weekend, tumeshazoea kuona kwamba baba wengi wakiwa weekend, aidha wanatumia kwenye vijiwe vya kahawa bila kujua kama mazingira ya mtoto wake alikuwa anaishije ndani ya katikati ya wiki, ilikuwa ni hajui chochote. Kuna hilo. Alafu la pili, msukumo wa mtoto mwenyewe pia, ukiachana na wazazi, kwa sababu wazazi unaweza kuwa na moyo wa kumpeleka mtoto wako shule, lakini mtoto mwenyewe anakuangusha.
Mtu mwenyewe hajakuwa kama Fadhili.
Japo hilo pia linabaki kuwa jukumu la mzazi, kwa sababu yule bado tunamhesabia mtoto. Lakini pia yeah.
Haya mamangu, nini kifanyike sasa?
Wanangu wanionyesha ushirikiano sana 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 sana. Ili pia nimefurahi sana kwa kweli. Hawakuwepo nyuma kabisa. Ambia mama una fight mpaka siku tunasoma. Nitakuonyesha upeo tu na mimi. Na kweli kuna somo.
Unajisikiaje sasa hivi yani?
Najisikia raha sana kwa kweli. Kwa hiyo sasa hivi anakimbizana na ajira. Hiyo akishapata ajira ambaye akasema mpaka mimi akatamka mama nikipata mimi ajira, kazi nimepata. Mama naenda utapumzika. Nimejitahidi sana.
Anastasia, kwa kumalizia, tufanyeje?
Ya, labda kwa kumalizia, mimi nafikiri nitoe wito kwanza kwa serikali isichoke kuendelea kuwahimiza wananchi waweze kushirikiana katika maendeleo ya watoto. Tuhamasishe vikao vya wazazi, lakini pia tukiwaita wazazi tuwape nafasi ya kuongea. Lakini pia tuwahimize zaidi wa baba, tusikubali wamama waendelee kuja mashuleni tu, ila pia jamii na sisi tujitahidi tubadilike. Wanatutazama hapa, naamini wababa na wamama pia. Wamama wawahimize waume zao, lakini pia wababa wachangamke, wasiache nyuma maendeleo ya watoto, kwa sababu baadaye wakija kukua wakubwa watoto wanajua kabisa ni nani aliye tufaa sana. Ya, mimi huwa ninafurahi nikiona pale nyumbani kwangu mwanangu anachagua mwenyewe, leo nataka nipelekwe shule na baba, leo nataka nipelekwe shule na mama, kwa sababu anaona jinsi ambavyo baba yake anajituma katika maendeleo yake na babake anajua kila kitu kinachomhusu. Kwa hiyo nafikiri wa baba waige huu mfano, lakini pia na azaki ambazo tunafanya kazi kwenye jamii, tuliangalia hili eneo tusiliache, swala la kuhamasisha jamii kushiriki ipasavyo katika maendeleo ya watoto wao, na mzigo usiachwe kwa wamama tu, bali ikawe ni shared responsibility, tunasema ni jukumu ambalo la kushirikiana.
Na mtazamaji, nafikiri umetoka kuwasikia wadau wangu ambao nilikuwa nao hapa katika kipindi siku ya leo. Nilikuwa na Agnes Kuhoa ambaye yeye ni mama mlezi, ametupa experience ya maisha yake, namna ambavyo amefight kuhakikisha watoto wake wanapata elimu licha ya kwamba yeye hakupata elimu hiyo. Lakini pia nilikuwa na Anastasia Rugaba ambaye yeye ni meneja utetezi kutoka TWAWEZA, ametupa tafiti ambazo zimefanywa kuhakikisha kwamba tunaona umuhimu wa mama katika ufaulu wa mtoto. Lakini pia tulikuwa na Fadhili Dadi ambaye yeye ni mwanaume pekee ambaye alikuwa katika mjadala wetu, lakini pia kama mlezi na ameona jamii ambavyo ikiishi kuhakikisha kwamba wanapata nafasi ya kumpa mtoto, nafasi ya mtoto katika nafasi ya mzazi katika ufaulu wa mtoto. Jina langu ni Sauda Hussein, mambo yanaendelea kuwa mazuri. Endelea pia kuangalia katika vipindi vinavyofuatia. Pia endelea kuangalia Azam UTV.